Ufisadi nchini. Kwenye ziara yake Rais Ijumaa kaunti ya Kisii na Nyamira, Rais amesisitiza kuwa ufisadi unazidi kulemaza maendeleo ya taifa.
Na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tumekubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from, which county you come from. We are going to deal decisively and conclusively with corruption in Kenya so that we can protect public property and public resources and use them for the good of the people of Kenya.
But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection after plundering public resources. You as our president, I want to plead with you, cross the country, tafadhali, kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Lakini ukikata hiyo mizizi, nimejaribu hapa Kisii, pia napambana na wengine.
Mimi nataka niulize ndugu zetu, tuwache kuhadaa Wakenya ati tukifanya maandamano tuharibu mali ya wananchi, tuharibu biashara ya watu, tuchome lami. Saa hii tumekuja hapa kuanzisha hii lami tujenge. Mimi nataka niwaulize, mnataka hii pesa tunatumia kutengeneza hii lami ati mtu akuja awakishe moto hapa aharibu achome lami?